Kipindi kiwe kesho ili umalize kila kitu.
Watu wengi sana walikuwa na, yani wengine message zilikuwa sasa Ijumaa mbona haifiki?
Wanasema Ijumaa ifike.
Mwambia siku ni moto, Ijumaa ifike basi angalau utusaidie kutokana na hii tikatiko ulianzisha kazi. Usijali, yamkini uhai panapo uhai basi Ijumaa itafika.
Karibu, karibu. Mimi ningependa pia tulirudie somo la fikra. Nahitaji tujifunze zaidi kwenye fikra. Maana kiini cha matatizo kinaanzia kwenye fikra.
Naam.
Lakini kabla tujaingia kwenye fikra tupate majibu. Hii ndio limekuwa. Nataka majibu. Kuna ule mwanadada kutokea kule shule anasema yeye tulipata ushuhuda kabisa, reality, sio kama kuigiza.
Yeah.
Na tukapata simu kadhaa za wanawake na wenyewe wakakubaliana na hilo.
Ndio.
Sasa moja kwa moja, ni kweli inawezekana mwanamke, na wewe ndio ulianza wewe ukabip, mtu akajitoa, dada akajitoka sema yani wewe kaka ni mchawi kabisa.
Naam.
Ngambia psychology ni uchawi huyu. Ambia kaka ni mchawi kabisa, mtaalamu. Yani umenilenga kama unaniona, kama unaniona. Mama akaamua kufunguka kweli kweli. Na baadaye ikaleta gumzo kwa watu, hasa wanaume. Unajua ogopa wanaume waongee, wanaume waongee, lakini ikifika tu wameongea, ngasema shughuli. Na mimi naanza kujikagua hivi, na mimi kweli ndo nimetamaniwa au ni mazoea? Naanza kujitafakari. Kwa hiyo kale kale kutokea ile juma ngapi nimeweza kumwangalia kwa wife nini? Nikasema siku ya wanawake, nikasema siku ya wanawake ni mtoe out au na mimi si mtoe out kama Buimila alivyofanya.
Kama unapendwa au unatamaniwa.
Haya. Karibu sana sana sana.
Asante sana.
Katika eneo hili mimi najua wewe ni mtaalamu, unajua uanzie wapi ili watu wapate kuelewa.
Yeah. Yaani kwa kifupi nasema nilizitishia fikra za watu kukosa mahitaji yao.
Kukosa?
Mahitaji yake. Ulivyoanza hapo wakati mziki unapiga ukaanza kusema kama kama kama, naomba ufumbe macho yako kama na wewe una hilo neno kama kwa mtu, wewe jua ni kwa sababu fikra zako zinataka zitimize haja zake.
Haja how?
Hao fikra zako ndio zinazohitaji hivyo vitu. Kama unanipenda utanifanyia hichi, kama utanifanyia hivi ndio utaona utanipenda. Kufanya kitu kile kile kwa mtindo ule ule tena zaidi ya mara moja huku ukitarajia matokeo tofauti, huo ni uendawazimu timilifu. Yani mpenzi wa kwanza ulimchagua kwa sababu zile zile na mliachana, na mpenzi wa pili, wa tatu, wa nne umemchagua kwa sababu zile zile, unategemea hutopata maumivu. Lazima uumie kila siku, kwa sababu fikra zilizomchagua mpenzi wa kwanza ndio zilizomchagua mpenzi wa pili na kuendelea, na pindi zinapokosa mahitaji yake lazima uone kama wamekusaliti.
We. Ongeza sauti. Mary unaelewa?
Sauti inatosha.
Usije ukalia hapa. Hii, mimi nitulia, dawa ingie.
Kwa hiyo kimsingi ndio maana umeona hata wakati unapiga muziki umesikia kwa neno kama kama zimekuwa nyingi.
Kame.
Ni kwa sababu kimsingi fikra, ipo siku tutaongea vizuri afu utaelewa kwamba unaweza ukajitibu maradhi yote ya mwili kwa kutumia fikra bila shida.
Jamani.
Kimsingi unapogundua kwamba ndani ya nafsi yako una vitu vimekulinda linda, excuses, yaani umejikinga kinga na vitu kwamba unataka mtu akufanyie jambo fulani ndio akuonesha na kupenda, obviously sio wewe uliyemchagua, fikra ndio zimemchagua.
Sasa unajua mimi ngoja ananichanganya subiri sasa.
Nini hujaelewa wapi?
Nini kwani?
Nimeelewa lakini ananichanganya kitu kimoja.
Naam.
Anakuchanganya nini?
Fikra zimechagua. Tukiachana na fikra, kitu gani kingine kinachagua?
Yeah.
Amekimesheni fikra. Umechagua kutokana na fikra.
Yeah.
Na tunaambia basi usichague kwa fikra.
Yeah.
Ni kitu gani kingine kilichochagua?
Yeah.
Lazima mtu atakuwa na question. Wewe mwenyewe hujui kitu gani kingine.
Yeah.
Haya, wewe acha fikra, kitu gani kingine kimemchagua? Moyo wako au mapafu yako au ni nini?
Hapa. Hebu tu nikuelekeze kwa kifupi. Ndio maana nikakwambia fikra ni kitu kipana sana. Ndio maana nikakwambia hata wewe wakati unaimba umesema kama kama kama.
Kama.
Ndio maana nikakwambia hii kilichomchagua huyo mtu sio wewe, ni fikra. Kwa kifupi, robo tatu wa binadamu unaowaona, naomba nitumie jina hili, ni mazombi.
Ah.
Ngoja kwanza.
Mazombi.
Mwalimu ya taabu. Ati sisi ni mazombi.
Mazombi. Kuna
Utanielewa nini maana ya neno zombi?
ni mazombi au hatuna vichaa?
Zombi.
Ametumia zombi.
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 Sawa, tuelewe.
Yeah. Nimetumia zombi kimsingi kwa sababu wangu mnaangalia movie za mazombi eh? Mwili unaotembea pasipo yule mwenye mwili wenyewe kutaka.
Ndio.
Sasa na ndio binadamu unaoona mtaani. Fikra ndizo zinazoendesha mwili pasipo yeye mwenye mwili mwenyewe kuwepo. Biblia iliposema kwamba unapotakiwa uamke, amka usilale, kwa sababu haujui ni muda gani mwizi atakuja ndani kwako. Ilikuwa inamaanisha uamke vipi? Ukeshe usali? Hapana, uwe absent kwenye mwili wako, wewe ndio ufanye maamuzi. Sasa unajikuta unashindwa kufanya maamuzi ya jambo lolote, unasema hivi nifanyeje? Kwa sababu umeamuliwa na fikra.
Kama siku moja nishawapa mfano, una fikra zinakutoa nyumbani kupeleka sokoni, fanya hichi na kurudisha nyumbani, afu zinaanza kukulaumu tena vipi? Biblia ilikwambia usihukumu usije kuhukumiwa. Unajua kwa nini? Si kwamba ukifa ndio utaenda kuhukumiwa. Kipimo kile kile cha mhukumu mwingine utakupima. Kwa nini? Fikra zako zinamlaumu mwingine kwa sababu ameshindwa kukuhudumia vitu fulani. Baadaye unasema mpenzi naachana naye. Baadaye fikra zinakurudishia hukumu ile ile, kwa sababu zikimaliza kumshambulia jirani yako zinakushambulia na wewe. Unajipa adhabu kwamba mimi sitaki tena, nikiwa single na enjoy. Sio kwamba ni kwa sababu eti una enjoy, ni kwa sababu umepewa adhabu ile ile uliyomhukumu mwenzio.
Ya kumwacha.
Kwa hiyo hapa Lava Lava ametupiga na kitu kizito kichwani.
Yeah.
Yani ukizungumzia fikra kwamba umelala unatakiwa usilale kwa ajili nini?
Yeah.
Tunazungumzia kuhusu uwepo.
Na uwepo.
Na fikra zinaendana na uwepo. Ina maana ukiwepo na uwepo basi wewe kifikira uko vizuri.
Labda ngoja nikujibu moja kwa moja ili uelewe na swali ambalo lilikuwa linawasumbua watu juzi. Kwa nini wanawake wanaonekana kuwa wanaweza kukaa na wanaume pasipo hata kuwapenda au kuishi nao? Pasipo hata kuwapenda. Kuna kitu kinaitwa hatima.
Hatima.
Familia ndio kitu msingi wa maisha yote yanayoendelea.
Destination.
Hata dunia imeumbwa kwa Adamu na Hawa. Wawili, familia. Kwa hiyo familia ndio hatima yako. Utarukaruka, watu wote unaona wametoka kwenye familia. Na hatima yao ya mwisho ni kwenye familia. Kwa hiyo fikra zinashambulia kile kiini cha maisha ambayo ni familia. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba wewe unahitaji hitaji lako, umejiwekea vigezo. Kuna kitu kimoja wanasema, kuna wakati kuna mambo matatu. Moja, unaweza ukampata mtu asiye sahihi kwa muda sahihi, au ukampata mtu sahihi kwa muda sahihi, au ukampata mtu asiye sahihi afu kwa muda sahihi. Utanielewa. Kuna wakati
Hebu rudia tena. Rudia tena kidogo. Utampata?
unaweza ukampata mtu sahihi kwa muda usio sahihi. Yaani namaanisha unaweza fikra zako zikakwambia unamtaka mtu mpole, mcheshi, mwenye nidhamu, ukampata kwa sababu fikra zinamhitaji. Lakini kwako wewe fikra za kukwambia sio muda sahihi, kwa sababu pengine unasoma, pengine hauna kazi, pengine hujajenga. Kwa hiyo hutakuwa naye kwa sababu hujatimiza hivyo.
Nimekuelewa hapo.
Ama unaweza ukampata mtu sahihi kwa muda sahihi. Nikimaanisha nini? Kwamba fikra zako zinamhitaji mtu aina fulani, sio wewe. Sasa ndio maana napenda kutumia neno fikra uelewe. Fikra zako zinamhitaji mtu mcheshi, mpole, mwenye pesa, mwenye nini. Kimsingi sasa hivi wewe na ndio muda wako wa kuolewa. Utaenda kwa sababu yule mtu amekizi vigezo vya fikra zako. Siku akichanga kidogo akavimisi vigezo vya fikra zako, ndio hapo unapoanza kusema huyu hanifai tena.
Akiishiwa labda.
Si ulimpenda kwa sababu ya pesa? Ulifuata pesa. Kwa fikra zilichagua pesa.
Pesa.
Sio wewe ulichagua vile vitu, yani fikra zako ndio zilichagua vile vitu.
Hakumchagua yeye.
Kwa siku ile mtu ikitokea kati miongoni mwa vile vitu hana, hata mwanaume kuta nampenda mwanamke, eti nampenda kwani ana shape nzuri, sura nzuri. It means umependa vitu kutoka kwa yule mtu, sio yeye mwenyewe. Yaani unakuwa busy na tunda kuliko mti.
Turudi kidogo, turudi fikra.
Yeah.
Kuna mwingine asielewe kabisa fikra ni nini. Kabisa. Na hapa kidogo tu tukumbushe kidogo fikra. Anaweza sielewe. Unajua tumelizungumza hili, kuna wengine leo ndo somo wamelikuta katikati. Fikra. Fikra, unapozungumzia fikra ni mawazo, namna ya ubongo unavyofanya kazi, maono yako, vile unavyofikiri, vile unavyongamua mambo, au ni vile ambavyo tunasema kuna ile IQ. Unapozungumzia fikra, na hii inatengenezwa na nini fikra?
Yeah. Mara nyingi fikra, ama kwa kifupi, hata Biblia unajua imeficha sana, ndio maana hata viongozi wa dini kuna wakati wanaelemewa kutaka kuitafsiri fikra. Na ndio maana wanavyokuambia shetani yuko mlangoni au shetani alinipitia. Unafikiri kwa nini nasema shetani alinipitia? Sio shetani unamfikiria wewe, hakuna physical shetani hapa.
Shetani hayupo.
Ni fikra zako ndio shetani. Ndio maana hata somo la kwanza nianza kuambia adui yako ni fikra zako, sio mtu.
Ni fikra zako.
Adui yako ni fikra zako.
Ni fikra zako.
Nani amekuambia kwamba John akicheka ulivyoongea amekudharau? Fikra zako. Nani amekwambia kwamba mke wako asipokuwekea maji jikoni amekudharau? Ni fikra zako. Nani amekwambia kwamba mumeo asipokununulia zawadi hakupendi? Ni fikra zako.
Yaani hiyo kweli kabisa.
Hakuna aliyekwambia hayo yote, ila fikra ndizo zilizokwambia. Fikra ni kitu kizuri sana, lakini endapo kikitumia, sio kikutumie. Na ndio maana nikawapa mfano mzuri kwambia hata Ukraine kinachoendelea vita ni fikra. Yaani huyu amedhani kwamba Nisipompiga watu watanidharau. Nani amemwambia utamdharau? Kwa sababu fikra zitaki maisha yaendelee, ndio maana haoni shida kupiga bomu akaua watu 500. Alafu hiyo ndio mnaita sayansi maendeleo, maendeleo. Maendeleo kuua maisha. Ndio fikra zinapotaka maisha yasiendelee. Na mwisho wa siku zinarudi kwa kukushambulia wewe mwenyewe. Ndio maana
Mke wangu nisipomnunulia nguo nzuri akaonekana mtaani, ataonekana sijali. Fikra hizo.
Ya, fikra. Hawajakwambia.
Hawajakwambia. Unadhani dhana nyingi.
Fikra zako zinakutuma kwamba hawanipendi.
I understanding.
Yeah. Kwa ndio maana nasema fikra ndio adui yako wa kwanza anayeharibu maisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kwamba kitu cha tatu ni kwamba unaweza ukampata mtu asiye sahihi ila kwa muda sahihi. Naomba niseme hili. Ukimwona mwanaume ana miaka 25 mpaka 45 hajaoa, si kwamba hajapata wa kumuoa, huyo hataki kuoa.
Hataki kuoa.
Lakini ukimwona mwanamke ana miaka 25 mpaka 35 au 40 hajaolewa, si kwamba hataki kuolewa, hajampata wa kumuoa.
Hajapata?
Naam.
Rudia kwa maana
Aliyoko jirani asogeepo akatume fomu ya maombi, uone kama kubaliwa. Ndio tunasema kwamba unampata mtu asiye sahihi kwa muda sahihi. Umefika muda wa kuolewa, lakini vigezo vya fikra zako hujavipata. Kwa hiyo unachukua kilicho
Yani kwa mfano imefikia muda wako wa kuoa au kuolewa.
Yeah. Umri umeenda.
Umri, yani nataka niliweke sawa hivi kidogo kwamba kwa maana kwamba mtu ambaye anataka kuolewa leo au anataka kuoa bado ana akili ya kuendelea kuwa bachelor.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia pia ana sifa na muda umefika yeye kuolewa.
Ndiyo.
Lakini kuna hali fulani ya utu uzima bado kwake hujaingia. Fikra zake zinasema bado. Lakini ukiangalia ana sifa zote za kuwa mke, ana sifa zote za kuwa mume. Lakini kutokana na aina fulani ya fikra zake na tabia zake, Bado.
Namwambia bado.
Inamwambia fikra yake inamwambia bado unatakiwa ule bata.
Unafikiri idadi ya watoto wa mitaani wanatoka wapi? Fikra zinakwambia wewe huwezi kuhudumia. Sasa hizo fikra hazikuoneshi jinsi unavyoweza kutatua. Unajua kuna swali dogo ambalo unatakiwa ukirudi ukiwa binadamu, ukiondoka kwenye fikra unatakiwa ujiulize. Kama mkiwa wawili ndani bado mambo yanakuwa magumu, huyu unayemtelekezea mtoto mambo yake yanakuwaje marahisi akiwa peke yake? Kwa sababu fikra hazikuruhusu kufanya hilo. Fikra zinakuonesha tu kwamba bwana wewe bado huna uwezo wa kuhudumia. Kwa hiyo pita hivi. Wewe hapo ulipita kutembea. Kwanza mwanamke mwenyewe hana shepu. Kwa nini? Mwanamke mwenyewe sura mbovu. Mwanamke mwenyewe, yani inakuonesha vigezo vyote vya kutokuwa naye. Sasa inapokuwa kwamba wakati sahihi, muda sahihi, lakini mtu sio sahihi, kwamba sasa umri umefika wa kuolewa, lakini hatima yangu mimi ni familia, lakini fikra zinahitaji mtu wa hivi na hivi.
Yaani mwisho wa siku unataka lazima mimi na mke na mume na watoto, lazima ndo hatima hiyo.
Lazima. Sababu hiyo ni hatima. Na hata uumbaji uko hivyo. Hiyo ni hatima yako.
Na sasa na wale ambao wanachipuka kwenye ndoa, si wana tayari wana hatima yao.
Na ndio kuchepuka kuko, ndio maana nasema fikra.
Ni fikra.
Tutaelewa tu baadaye kadri tutaona. Yeah. Kwa hiyo kimsingi utaanza kugundua kwamba kumbe ndio maana wanawake wako radhi. Sasa yule mwanamke aliyejitoa sacrifice, aliyejitoa sadaka kufuata wakati hatima yake anataka nini? Ungekuwa unaweza ungeruhusu afu uambie ana amani alafu ana furaha kuliko yule anayetaka vigezo vyake avipate. Kwa yule mwanamke aliyeamua kukaa na mwanaume wakati ampendi, anaishi naye kwa kukubali uhalisia wa hatima yake, huwa ana amani, ana furaha kuliko yule anayesubiri vigezo vyake.
Hem, rudia tena hapo, hem rudia tena.
Kwa nini? Yule amezikimbia fikra zake, ameacha vigezo vyote ambavyo fikra zake vimempa na amefuata hatima.
Jamani, jibu limepatikana. Mzee Buimila, jibu limepatikana. Naomba urudie tena kwa herufi kubwa. Hapo ndipo kuna matatizo mengi. Hapo ndipo watu wengi, hapo ndio tulikuwa ndoa za watu zilikuwa zinavunjika nyingi. Mzee Buimila na wengine wote mliotuma message ambazo hatukupata muda wa kuzisoma na ambazo mlimpigia mtaalamu moja kwa moja. Naomba urudie kwa herufi kubwa hapo ili wajue. Kumbe ni bora kuishi na mtu ambaye hakupendi.
Yeah.
Ni bora kumbe kuishi na mtu ambaye hakupendi. Twende.
Nimesema yule mwanamke au mwanaume aliyeamua kukaa na mtu ambaye hampendi, akidhani kuwa yeye hampendi kwa kulingana na fikra ya mahitaji anayohitaji, yule ana amani, ana furaha kuliko vile vigezo mbovu na vitaji. Nitakupa hii. Kuna mwanamke na mwanaume walikuwa ni wapenzi toka shule. Baadaye wakaamua kuishi mke na mume. Baada ya mwaka mmoja akaenda kutafuta mahitaji mwanaume. So unajua tuna tabia kwenda kusema tunatafuta maisha. Lakini sio maisha, maisha yatafuti maana tayari unayo. Unaenda kutafuta mahitaji.
Unayo. Unaenda kutafuta mahitaji.
Ameenda akakaa zaidi ya mwaka. Huyu mwanamke huku huduma zikawa hafifu. Akapata mwanaume mwingine wa kumhudumia, akaamua kuolewa naye. Ameishi na yule mwanaume miaka miwili. Lakini baadaye mume yule aliyekuwa naye akarejea. Aliporejea mwanamke yule kule alikolewa ikabidi aondoke.
Anataka arudi kwa mume wake wa mwanzo kwa sababu bado anaishi katika kumbukumbu za zamani kwamba mume wangu tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunakaa hivi, sasa amerudi huku nilienda kwa sababu nilitaka mahitaji. Alivyorudi kwa mumewe baada ya wiki mbili, akajikuta tena anarudi kwa hiyo mwanzo. Unajua nini kilimkuta? Kule alivyoenda alitarajia yale yale ya mwanzo aliyokuwa anafanya na mumewe, atayakuta yako vile vile. Fikra zake zimemwambia sasa, unaona ulikosa kule kupetiwa. Unaona ulikosa kule kupendwa pendwa, ulikosa kuhindwa. Lakini maisha ya familia hayako kama maisha ya mahusiano. Sasa alivyokwenda kule akarudi huko, alivyomkuta yule mwanaume aliyemwacha, mwanaume akamwambia, si kwamba wewe tu ndio ulikuwa unipendi. Hata mimi si kwamba nilikuoa kwamba nakupenda. Ila ni hatima yangu kutengeneza familia na wewe. Kwa hiyo ninakupokea wewe kama mwanafamilia wangu. Kuhusu swala la kukupenda au kutokupenda, una tabia gani au hauna tabia gani, hilo mimi sikutaka kujua una nani na utaenda kwa nani, ila nimekupokea kama mwanafamilia.
Yule wa mwanzo.
Yule wa mwanzo wa pili aliyemwacha akaenda kwa wa kwanza. Kwa akarudi tena kwa yule yule aliolewa naye mara ya pili baada ya mume wake kuondoka, wakaendeleza maisha. Lakini huwezi amini, ndio waliokuwa na furaha na amani kuliko mwanzo kule. Kwa nini? Kule alikuwa anaishi kwa fikra, huku ametelekeza zile fikra, amekuwa yeye. Sasa huku ndo amefanya upendo ambao yeye haujui. Kwa nini? Amekipokea kitu kama kilivyo na madhaifu yake, na ndio maana halisi ya upendo, kwamba hisi uwepo wa kitu kama kilivyo ndani yako. Kama ni simba na kucha kucha zake, usitake kibadilike ili kikufae wewe. Usikibadilishe.
Na ndio maana tunasema upendo unafukia mabaya yote.
Yeah.
Kwa ina maana fikra unaziondoa, unaenda kwa mtu ambaye haikuwa chaguo lako, lakini hatima.
Ila ni hatima.
Ndio maana nasema ukikutana na hatima kila kitu kinaenda sawa.
Yeah.
Kwa mfano nilikuwa namsikiza pia mtu mmoja, alikuwa anasema kwamba inawezekana siku hizi watu wanatumia mambo fulani, si ndio?
Yeah.
Anakupulizia vitu. Yaani tuseme anaenda kwa mganga kienyeji na kuloga, si ndio? Labda anaweza akakuloga hapo. Labda Amerika niloga mimi, si ndio? Lakini mimi hatima yangu ni Mama D. Nikikutana na Mama D anasema hata uchawi wako hufanyi kazi.
Yeah.
Ni kweli? Maana hatima ni kitu kingine, ni destiny.
Yeah.
Ndio mwisho wa maisha yako, lazima hilo ndio unakufa naye. Kizungumzia hatima ninasema ndio mwisho. Yaani hakutakuwa na mabadiliko. Ukishakutana na hatima yako hakuna mabadiliko yatakayotokea.
Seba, takupa hii ili ujue kwamba hatima iko vipi na ilivyo na nguvu. Kuna lecturer mmoja aliingia darasani, mkufunzi wa chuo. Ameingia kusalimia wanafunzi, wanafunzi wakamsalimia, hakuwajibu. Akachukua chaki akaandika majina ya wadhifa wa watu ubaoni. Akaandika kaka, dada, baba, mama, mme au mke, mtoto. Wanafunzi wakiwa wamesimama vile vile toka walivyomsalimia hajawajibu. Kisha akawauliza, katika hawa wote kama ikikubidi ni lazima mmoja afe, ungependa nani afe?
Kati ya
Kati ya baba, mama, kaka, dada.
Baba, mama, kaka, dada, mke au mume, mtoto. Wanafunzi wakaangaliana wote. Kisha majibu yakasikika mara mbili kwa mkupuo. Huku akasema dada, mwingine kule akasema kaka. Mkufunzi hakuongea chochote, akayakata yale majina kama yalivyosemwa, dada, kaka, akayaondoa. Wakawa wamebaki pale mama, baba, mke au mume, mtoto. Lakini wakati wote anaendelea, kuna binti mmoja alikuwa busy anaandika notes. Kama vile ajali, amekaa wakati wenzake wamesimama. Mkufunzi akaruhusu wakae, alafu amsimamishe ile binti. Akamwambia kuna swali lilikuwa linaendelea, sijui kama unalijua. Akaliangalia afu akarudisha mkono chini, akataka kuendelea kuandika. Mkufunzi akabadilisha swali, akamwambia sasa, kati ya hawa wote anatakiwa apone huyu mmoja tu, hauna jinsi, ili hao wanabidi wafe wote, ila kuna mmoja tu ndo anatakiwa asaidiwe hapa. Wewe unafikiri nani anayestahili kupona kati ya hawa? Binti machozi yalimbubujika bila kutoa sauti. Watu wote wakamshangaa, mbona vipi? Machozi akambubujika tena na tena. Akaulizwa tena, wewe unafikiri nani anastahili asalie kati ya hawa? Baba, mama, mme, mke au mtoto? Kilichofuata, binti alitoa jibu moja tu, anayetakiwa asalie ni mume. Alafu akakaa chini akaendelea kulia. Mkufunzi hakumsemesha kitu, akaondoka hivyo hivyo darasani akaenda. Baada ya dakika 15 baada ya binti kumaliza kulia, mkufunzi akarudi tena. Akamsimamisha, akamuuliza, ni nini sababu ya jibu lako? Binti akiwa sasa kwikwi imeanza kuisha, akamwambia, mtu pekee niliyemwahidi nitampenda, mtu pekee niliyemwahidi ni mume, lakini hao wengine wote sijawahi kuahidi chochote.
Ila mume nimempa ahadi, japo sijaitamka kinywani, lakini ni ahadi ya hatima yangu kwamba nitatengeneza familia. Baba mama tayari umetengeneza familia ambayo ni mimi. Mtoto anatokana na mume. Kwa mtu pekee ambaye anastahili kusalia ili maisha yaendelee ni mume. Hivyo nimeumia kwa sababu baba na mama na mtoto wote nawapenda, lakini hatima yangu ni familia.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum ndugu Mtanzania. Hatma. Kuna kitu kinaitwa hatma.
Yeah.
Hatma hata kwenye Biblia ipo.
Yeah.
Hata kwenye Qur'an.
Kwenye Qur'ani ipo. Kwa hiyo wewe msikizaji jiangalie. Mzee Bwimila bana, hatima yako ni mkeo, hata iweje? Huyo mkeo ndio hatima yako.
Piga ua.
Ndio maana mpaka leo mko pamoja.
Na hili ni kosa kubwa sana.
Inawezekana kuwa na mtu afa isiwe hatima yako.
Hiyo haiwezekani endapo fikra zako ndo zimekumchagua huyo mtu. Lakini endapo sasa ukitaka kushinda, wewe ndio inabidi uzishinde fikra zako. Kwa nini? Fikra zinakuonesha mke uliye naye hakufai, zinakuonesha mtu mwingine. Fikra zinakuonesha kwamba unatakiwa ufanywe hichi. Huyu asipofanya, huyu hakupendi. Unatakiwa mpate mwingine. Kwa hiyo unapoamua kuchagua kwamba fikra zinanifanya hivi, fikra zinanifanya vile, huyo uliye naye ni mtu sahihi kuliko mtu unayemdhania, lakini endapo tu ukitoka nje ya fikra. Kwa sababu nobody like him in this world. It's only one. Hakuna kama huyo kwenye hii dunia, yuko peke yake. Kwa hiyo bado kuna vitu utavikosa tu hata ukimchukua mwingine. Ndio maana nikasema mwanzo kabisa kwamba kutumia swala lile lile kwa tabia zile zile, kufanya kitu tena zaidi ya mara moja huku ukitarajia matokeo tofauti ni uenda wazimu. Utaacha wake hata 60 au waume hata 70, utakuta na miaka 20 na wapenzi 30. Alafu wote wamekuacha kwa sababu moja au umewaacha kwa sababu moja. Bado hujajiongeza kwamba fikra zako zinakuendesha. Wote mnachezeana mchezo wa fikra. Mwanamke anadhani kuwa anamtumia mwanaume kwa kumchuna, lakini mwanaume pia anadhani kuwa anamtumia mwanamke. Kwa hiyo fikra zinawatumia wote pasipo wao kujijua.
Yeye anasema ni chombo cha starehe, anasema na kuchuna.
Yeah, kwa sababu mwanamke hitaji lake ni pesa. Kwa hiyo pesa anaipata, na hitaji la mwanaume sio pesa, ni tendo. Kwa hiyo naye tendo analipata. Kwa hiyo wote wanadhani kwamba huyu akikaa anamkomoa mwenzangu.
Na mara nyingi wadada wanasema tunamkomoa, kumbe naye anakomoleka.
Yeah. Na kumbe kwa hiyo fikra zinawatumia wote pasipo wao kujijua.
Wana dada nimejifanya tu tunamchuna, chuna nao unachunika tu. Tena yeye ndio anachunika zaidi.
Haya bwana Seba, muda nao ni
Na kuna na swali moja la mwisho, na swali moja tutakuja kwenye message. Mtaalamu hapa.
Naam.
Umezungumzia juu ya pesa kuchunwa, wewe unavyoshiriki naye na anavyotumia pesa zake nyingi, wanawake wanaamini kwamba yani amekukomoa mwanaume.
Yeah.
Na kumbe mwanaume naye anaamini wewe amekukomoa yeye. Kwa sababu mara nyingi mwanaume mwenye fedha anatoa cha ziada. Mimi wanapenda kuambia sana wanawake wengi ambao nikipata nafasi kuzungumza nao, nawaambia mwanaume yote anayekupa pesa nyingi anakupa kipato chake cha ziada ambacho hakiathiri chochote kwenye uchumi wake.
Yeah.
Yaani muheshimu mwanaume ambaye anaikupa fedha ambayo mpaka inaathiri uchumi wake. Kwa mfano unakutana na mtu mshahara wake milioni 3, mshahara wake milioni 2. Yeye kukupa 300,000 ni kitu cha kawaida na hakiathiri chochote. Lakini kuna mtu mwenye 300,000 anakupa 50,000, ina thamani kushinda ile ambaye alikupa 300,000 ile. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Yes, unanielewa. Wanawake wengi hilo walifahamu. Mwanaume yote anayekupa fedha nyingi na ana fedha nyingi ni cha ziada, akimwathiri. Yaani haumii hata robo. Wewe ndio utakayeumia. Sasa kuna swali linakuja hapa kwamba wanasema wakati mwingine kwamba mwanamke anapokuwa na idadi kubwa ya kwenye mahusiano ya wanaume ndipo anapochoka. Na hatuzungumzii kuchoka kimwili, anachoka kiakili. Psychological, kina ukweli wowote hichi? Yaani anachoka uwezo wa kufikiri. Mwanamke yote mwenye wanaume wengi anayeshiriki kwenye mahusiano na wanaume wengi mara nyingi anachoka. Hachoki kimwili, anachoka kiakili. Ndio zinaweza kuhusiana na masuala ya kifikira. Kuna ukweli wowote hili?
Sio, usiongee kuhusu mwanamke tu. Ipo siku nitakwambia pia madhara ya mwili wako jinsi unavyoendeshwa na fikra afu unakuwa chronic. Yaani unaathirika. Yaani wewe na mtumiaji wa madawa ya kulevya hamna tofauti.
Mara nyingi wanasema kwenye lile tendo, mara nyingi inaonekana kwamba wanawake wanachoka zaidi tofauti na wanaume. Na ndio maana nimeuliza. Sasa mimi nimefanya research kidogo. Kuna daktari mmoja nilizungumza naye akawa anasema kwamba mara nyingi sio wanachoka yani kimwili kwamba muonekano, mara nyingi wanachoka kiakili, uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo. Sasa hili lina ukweli?
Uwezo wa kufikiri unatokana na wapi? Kwamba kama nilivyosema pale mwanzo, kama ulinukuu, zile njia alizotumia kumchagua mpenzi wa kwanza ndio zile zile alizomchagulia mpenzi wa pili. Kwa hiyo sababu zilizofanya achane na mpenzi wa kwanza ni kwamba kumpa mahitaji, na pia mpenzi wa pili ni kwamba hajumjali, mpenzi wa tatu hajampa mahitaji. Kwa hiyo zile zile sababu za fikra ndio zimewachagua wapenzi wote. Ndio maana fikra zinachoka kwamba wote ni sawa, kwa nini wote hawanipi ninachokitaka?
Kwa hiyo zinaonekana fikra zote ni sawa.
Yeah.
Haya, kama kuna maswali msikilizaji, nadhani majibu yamepatikana hapa, na tusome message mbili tatu na tutaruhusu simu baadaye. Jiandae, na pia tuna simu, tutaruhusu simu.
Haya bwana, kupitia 07 57 908 908. Huyu anakuambiaje? Anaitwa Selemani Bundala Mihayo kutoka Salawe Ubagwe, Ubangwe. Anakuambia kiongozi asiye na mtaa. Okay, yeye ni kiongozi asiye na mtaa. Anauliza tu kwa mtaalam kwamba fikra na mawazo ni tofauti.
Unajua fikra, unapoongelea neno fikra alafu unaposema neno mawazo,
Vitu tofauti au
kwa kifupi vitasikika kama vinalia kama vitu viwili tofauti, lakini kimsingi hayo mawazo yanazalishwa na fikra. Ndio unasikia nina msongo wa mawazo. Unajua kwa nini msongo wa mawazo? Kwa sababu fikra zimekuonesha kwamba kule mbele unakokwenda ni kuzuri kuliko hapa ulipo. Nyuma kule ulikotoka kulikuwa kuzuri kuliko hapa ulipo sasa. Kwa hiyo fikra zimetengeneza vitu vya kujishikisha. Ndio maana yakawa mawazo, kwamba unakuwa na msongo wa mawazo. Kwamba ni zao la fikra. Kwamba fikra lazima lipate sehemu ya kujishikisha. Haliwezi tu. Kama unataka ujue kwamba fikra lazima ipate sababu ya kujishikisha, hebu anza kukubali kuishi leo. Mkubali yule uliye naye, yule mpenzi uliye naye kama alivyo, usitaki abadilike, usitaki akufanyie vitu ambavyo wewe unataka. Mpokee kama alivyo, alafu utagundua kwamba ulikuwa chini ya fikra.
Haya. Lakini huyu mwingine anakuambia Mitamba, nikiwa Kahama mjini nikifuatilia mada hiyo toka siku alipoianza. Je, ile mada aliyosema yaliyo kushika kama ni ya kushikilia, atufanulie na hiyo pia. Natamani nielewe alimaanisha kitu gani. Kwamba kilichokushika umekishikilia au kilichokushikilia umekishika. Yes, nimeikumbuka.
Karibu sana, tunaye msikilizaji wa Kahama FM. Hii ni Raha Leo. Sebastian Mnakaya Dadio, Mary Kitoto pamoja na Mama D. Tuko na mtaalamu wa psychologist, ni mwalimu ya taabu tunaye hapa. Tutakuwa naye, tupo naye kwenye Raha Leo sana sana. Kwa hiyo usijali, usikaze sana, mada ziko nyingi, tutazungumza vitu vingi, lakini kwa heshima msikilizaji anataka kujua kama unaikumbuka hiyo.
Yani sio kukumbuka, ni sehemu ya kazi yangu, kwa mara zote viko on. Nilisema ulichokishika kimekushikilia au ulichokishikilia kimekushika. Nikiwa nina maana. Hebu sasa angalia, tuende moja kwa moja kwenye familia, alafu utaelewa kwa nini nilisema hivyo. Ndio maana nikatoleaga mfano kwenye simu kwamba aidha wewe ndio uliyemshikilia huyo mume uliye naye, au mume uliye naye ndio aliyekushikilia wewe, au fikra zako ndio zilizomshikilia huyo mume.
Sawa.
Kilichokushikisha pale kwa yule mume ni fikra zako. Wewe unafikiri ndio uko naye, lakini kilizomshikilia huyo mume ni fikra zako, kwa sababu zinahitaji mahitaji kutoka kwa huyo mume. Kwa hiyo ndio maana nikasema ulichokishika kimekushikilia au ulichokishikilia ndicho kimekushika. Ni kazi wewe kujiuliza, kati ya vitu ulivyo navyo vimekumiliki au umevimiliki. Sawa na kuwa na simu ya touch yenye password ambayo hujui password. Hivi simu imekumiliki au umemiliki? Una simu ya touch afu simu ina password, alafu bahati mbaya password yake hujui. Ile simu umeimiliki au imekumiliki?
Imekumiliki.
Imekumiliki.
Anaitwa Iyanga Muzayebo Kilengwe, anakwambia wanawake wengi wanaishi bila kutupenda wanaume, maana unakuta mwanamke anakujibu majibu yake tu jamani. Twisti wa Kayagila, nikiwa na manga nikifuatilia kwa uzuri sana, mtaalamu yuko vizuri. Sawa. Anaitwa mbunge wa Nyansubu Emma Paradise, anakwambia anasomeka anakwambia mtaalamu wa saikolojia yuko vizuri juu ya fikra, nimemuelewa sana.
Asante.
Haya, lakini pia wakati huo msikilizaji unaweza kutupigia simu moja kwa moja kupitia namba 0745608608. Na namba zake za simu za mtaani tutatoa baadaye mwishoni, lakini za studio hapa moja kwa moja kupitia namba 0745608608. Kuna hili sijui tuliweke leo, sio tuliache tusubiri maswali au tuliweke kiporo mpaka Jumatatu. Nataka tuje zungumza katika eneo la jukumu la mwanaume aliyopewa. Mwanaume alipewa kupenda na mwanamke alipewa kutii.
Jumatatu.
Naomba Jumatatu hilo liandalie. Tunavyosema kupenda, Mungu alimaanisha nini kwa mwanaume? Kumpenda mke wake. Lakini Mungu alivyosema mwanamke lazima awe mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wake, alimaanisha nini? Na kuna mkanganyiko kwamba sasa hivi wanawake wanapenda, na mwanamke ukipenda sio jukumu lako, umeingilia majukumu ya mwanaume.
Seba utakuja elewa vizuri, lakini ndio kama nilivyokuambia. Hayo wanayoita mapenzi sio mapenzi, ni mahitaji ya fikra.
Asante.
Naomba tusizungumze chochote, tutamaliza. Mimi tunasema wiki ya Jumatatu tutakopo naye tutazungumza kwenye eneo, tutaanza hapo mada yetu hapo.
Wakati huo
Kwa sababu mimi naamini upendo ina maana nitegemee. Ni kweli mwanamke anaweza kaniambia mimi nitegemee? Ndio maana kuna zile, yani hapo kutazaisha vitu vingi, kuna zile 50-50, zile haki na nini. Jamaa tuache, unajua mtaalamu ukianza usizungumze chochote. Usizungumze chochote kwa sababu tukianza mada hapo tutakuwa leo tulisema tutajibu tu maswali ya, kwa sababu ndo tunafunga Ijumaa leo. Kwa hiyo tunahitaji maswali tu. Na kwenye simu kupitia namba 0745608608 nitapokea simu yako hapa na tutazungumza kama una swali lolote ama una ushauri. Naona Buhimila leo sijui atakuwa amepotelea wapi, atakuwa si katika line hapa. Halo?
Habari hapo studio Seba.
Nzuri tu, habari ya kwako?
Aisee, salama kabisa.
Nazungumza na nani kutokea wapi?
Hii ni sauti ya Yanga Muzebu kutoka hapa Kilengwe.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi niingie moja kwa moja kwenye mada ya leo ambayo
Hello? Hello? Naona kidogo kuna shida ya mtandao.
Haya, lakini kupitia ujumbe mfupi anaitwa Majid Maganga wa Kahama. Anakwambia mtaalam, kiukweli umetufanya tupate kitu cha ziada sana. Pia kwa sasa utapunguza kwa 40% kwa wanandoa kujinyonga kisa mahusiano.
Asante sana. Katika line, hello?
Halo Seba, habari zako mjengoni Seba?
Mzuri kabisa. Sauti ya nani kutokea wapi?
Hii ni sauti ya mbunge wa Nyasubi hapa, unaona vipande vya Paradise hapa, nikiwa nimetulia tulia hapa maeneo ya Kariakoo hapa.
Karibu sana mbunge wa Nyasubi kutoka Kariakoo.
Asante sana. Mimi ni kwanza nimpongeze mtaalamu kwa ufafanuzi wake jinsi ya mawazo na pia na fikra. Kwa sababu ambayo nilikutumia kwenye namba yako Seba, kwamba nilimuuliza mtaalamu kwamba kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi tuseme labda wanawake au aidha mabinti, labda asilimia kubwa sasa hivi wanapenda wanaume walio matajiri. Je, ile inakuwa ni mawazo yao au iko ndani ya fikra? Sababu ukiangalia kweli asilimia kubwa wanawake wanapenda mwanaume ambaye ana uhueni wa kimaisha. Na mambo wanaosema kwamba nataka mwanaume mwenye nguzo tatu. Je, hao wako ndani ya fikra au ni mawazo yao tu yanawasukuma ili kusema hivyo, au ni au anaweza kusema kwamba au ni uzembe wa kazi. Nitaka ni ajaribu kunifafanulia hapo mtaalamu mzidi kuelewa zaidi.
Asante sana mbunge wa Nyasubi kutoka pale Kariakoo. Asante sana, shukrani. Nadhani mtaalamu umesikiza, nataka majibu tu hapa.
Asante sana, niwatakie kazi njema hapo studio.
Asante, shukrani sana.
Kwa kifupi, kama nilivyosema na nitarudia tena kusema, upendo hauna special. Kasome waraka wa kwanza wa Yohana 4:7 mpaka 9. Inakwambia wapenzi na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amedhaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Ikiwa na maana gani? Ukisikia mwanamke au wanawake wimbi hili, kama nilivyokusema, ukirudia uongo mara kwa mara, ule uongo unajijenga kwako kuwa kweli. Kwa fikra zinahitaji mahitaji hayo. Yeye anaomba pesa. Nimetoka kusema muda si mrefu. Fikra za wanawake wengi wanahitaji kutimiza mahitaji yao.
Kwa anahisi kwamba akiwa na mwanaume ambaye hana pesa, kwa sababu fikra ndo zinamhitaji, atakosa hayo mahitaji. Kwa hiyo fikra zinamkosesha yeye mwenyewe maisha, zinamkosesha hatima yake, kwa sababu ataishia kuchagua mpaka mwisho wa siku unakuta anazeeka yuko peke yake, kwa sababu hajaweza kutoka nje ya fikra. Akianza
Ameziendekeza fikra zake.
Kwa hiyo akiweza kutoka nje ya fikra ndio hapo anatengeneza familia, lakini akiwa amechelewa. Ndio maana nikasema sasa kama FM imeamua kuwanyanyua kiakili, kazi kwenu kunyanyuka. Jimbi amewika, kazi kwako kuamka, ama hautaamka jimbi akiwika, kazi kwako.
Jamani, fikra, wimbi hili la fikra. Mwanamke kuwa wewe, yani kuwa wewe. Mwanaume kuwa wewe. Yani ukiwa wewe fikra hatuwezi kukupeleka hivyo. Katika line, hello? Naona ilikatika. Yani mtaalamu hapa anamaanisha zaidi kuwa wewe. Kama ni Jamila, kuwa wewe.
Seba.
Kama Joni, kuwa wewe, achana fikra.
Yeah. Kuna ile story ya mwana mpotevu kwenye Biblia. Wanafikiri huyo mwana mpotevu alipotea kama wanavyofikiria wao kutembea, alienda akachukua mali kama wanavyosema. Ndio huko kupotea kifikra. Pindi unaporudi ni furaha hata ya mwili wako, kwa sababu utauendesha vyema. Umepotea kifikra kwa sababu umetawaliwa na fikra, ndio zinaendesha huu mwili, wewe mwenyewe haupo. Ndio maana nasema mwana mpotevu huyu amepotea kwa sababu mwili umekabidhiwa uendeshe, alafu umeshindwa, umemwachia fikra anaendesha. Sasa rudi kwenye mwili wako, kuwa wewe, zitawale hisia zako, utawale mwili wako. Ukiweza kuwa na maamuzi, ukijikuta kwenye hali ngumu alafu ukasema nimeshindwa kutoka, ni kwa sababu fikra ndio zinakuonesha wewe ukienda umeumia. Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako huko nyuma havikwenda ulivyotaka kwenda. Kwa hiyo mpaka leo bado unavifikiria, mpaka leo bado unavikumbuka, umeshindwa kuendelea na maisha kwa sababu ya vitu vilivyopita.
Katika line, hello?
Seba.
Habari?
Nadhani line yangu ilikata hapo mwanzoni. Yanga Buzebo Kilenga hapa.
Karibu sana.
Asante. Sasa mimi cha kuzungumzia pale nilitaka kuongezea tu kitu kimoja. Wanawake wa siku hizi wamekuwa ni wameshindwa kuwaelewa wanaume zao. Kumbe akitoka tu hapa kwenda gulioni, na akifika kwa gulioni anakutana na mababa ambao wenye hela zao, anaanza kudanganywa. Sasa pale baada ya kudanganywa kufika huku nyumbani maelewano hamna mle ndani. Kumbe kuja kugundua siku nyingi, kumbe ana bwana wake wa nje ambaye fikra zake zilimpelekea mpaka kufikia mwanaume wake ambaye anaishi naye kwenye familia kumdharau. Sasa hilo swala mimi nilikuwa nalikemea sana tu kwa wanawake kama hao. Na ukiangalia kabisa ndoa za siku hizi zinavunjika bila maelewano ya msingi kabisa kwenye familia. Kwa hiyo mtaalamu nilitaka tu alizungumzia hilo swala kuhusu hao wanawake, kwa nini wanashindwa kuzimudu ndoa zao mpaka kufikia maamuzi yao ambao wamepanga na mume wao kwamba tuishi mpaka kufikia mwisho wa kuja kututenganisha hii dunia. Naomba tu huyo mtaalamu aweze kulifanua hilo swala.
Asante sana. Karibu, karibu, karibu mtaalamu.
Hebu naomba ieleweke au ijulikane au itambulike. Awali mtu anapoingia kwenye mahusiano na mtu asiyemhitaji, kwa mfano, ameingia kwa sababu umri umefika, muda umefika wa kutengeneza familia, anataka naye aheshimike, anaingia kwa sababu tu jamii mheshimu. Si kwamba yeye amedhamiria kuolewa au amedhamiria kuoa, ni kwa sababu hususan sisi wa Afrika usipoolewa au kuoa unaonekana hauna heshima kwenye jamii. Kwa mwingine anaingia mule kwa jina tu kwamba jamii nione nimeolewa, lakini yeye kimsingi bado fikra zake kuna vitu vinahitaji. Ndio maana bado anatafuta na hatawahi kupata, kwa sababu kila anachokipata kitakuja sehemu kikwame, kikikwama anakiacha anachukua kingine. Kwa hiyo hata kama una mke au kama una mume alafu bado macho yako yanatazamia mume mwingine au mke mwingine, mpaka unakufa hutawahi kumpata huyo mume, kwa sababu huyo mume unayemuona ni kwenye fikra, hayupo katika uhalisia. Unaona mume sijui mwenye majengo, mwenye manini, huyo yote unayemuona ni kwenye fikra zako na sio katika uhalisia. Yule uliyemfuata kwa sababu anavyo, na yeye amekuja kutimiza haja za fikra zake kwako. Nitakupa hii Seba. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anamfuatilia mke wa jirani yake, naye ameoa. Amemfuatilia kwa muda mrefu sana. Siku moja yule mwanamke baada ya mume wake kusafiri akampa appointment, akamwambia njoo nyumbani mchana saa 6. Mwanaume siku hiyo akajiwahi kutoka kazini akaenda kwa yule mwanamke. Alipofika akakaribishwa hadi sebuleni kwenye meza ya chakula, akakaa, akaletewa hotpot, uma pale na kisu. Kisha mwanamke akakaa pembeni.
Akampakulia chakula ambacho kilikuwa kina rangi kama ya brown hivi, cha mviringo, misili ya kama keki vile. Basi mwanaume akaweka kwenye sahani, akachukua uma kwa madaa na kisu akakata. Alipotia mdomoni kula, ladha ile aliyosikia ilikuwa ladha ya kiazi kitamu, lakini kimeviringwa, kimepakwa rangi tofauti. Akasema, leo mama nifanyie surprise, kumbe kiazi kitamu. Hakukimaliza, akakisogeza pembeni, akachukua kingine. Kilikuwa kina rangi tofauti pia, ila kina umbo tofauti ilivyotengenezwa. Kimewekewa rangi rangi kama cream, kama koni. Yeye akinywa, akakata tena kipisi, akaweka mdomoni. Alipotulia kwa muda, akagundua pia ni ladha ile ya kiazi kitamu. Akachukua tena kingine kwenye hotpot, akajua hii labda sasa ladha tofauti, na yenyewe na umbo tofauti, rangi tofauti, inavutia. Na yenyewe pia alivyokata, alivyoweka mdomoni kusikilizia, ni ladha ile ile. Baadaye akamwambia, sasa ndio nini? Mbona umefanya kitu kile kile katika mtindo tofauti? Mwanamke akamwambia, hivyo ndivyo wanawake wote tulivyo, na hivyo ndivyo wanaume wote mlivyo. Huwa hamalizi jambo mlilolianzisha. Sisi wote tuna ladha ile ile. Ladha ya pipi ni mate yako. Ndio maana viazi hivi hivi vina umbo tofauti. Kwa hiyo mwanamke ni huyu huyu, ila maumbile yetu ndio tofauti. Ila ulichokikuta kwa yule utakikuta kwangu, utakikuta kwa yoyote. Mwanaume lilimshuka, aliondoka amenyong'onyea, hakuwahi kutongoza tena. Alienda kutulia kwake.
Maliza mabucha, nyama ni ile ile.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza ukaona ni kwa kiwango gani unaweza ukahangaisha fikra zako ukifikiri unataka kitu cha tofauti.
Na zikizidi sana inakuwaje madhara yake?
Madhara ni makubwa, na ndio kama hapo sasa unasikia unaua, unajiua wewe mwenyewe. Ukiendekeza fikra, fikra zinaupelekea mwili ujenge tabia kwamba sasa ukikosa hilo tendo unaugua, huwezi kulala kwa sababu umejiendekeza. Sasa kuna msemo samahani naomba kutumia tu. Huyu msemo ulikuwa umeenea na wanamuziki wanaueneza, oh kibamia, sijui nini, sijui nini. Kimsingi ni kwa sababu ya mazoea. Sasa wewe umeshatembea na wanaume zaidi ya 60. Wakati wote tuna maumbile tofauti. Wote tuna maumbile Tofauti.
tofauti.
Wewe unategemea utawapata ambaye ataendana na umbile lako wakati wewe tushakutana na maumbile tofauti, sijui hivi hivi. Wewe unategemea umbile lako wewe litampata mwenye size yako? Ndio maana wazee wetu walikuwa wanaweza kudumu na wafikiri vibamia vikuwepo. Vilikuwepo toka enzi hizo. Lakini aliyekuwa wa kwanza kumuoa ndio aliyekuwa wa kwanza kukutana naye. Kwa hiyo ilikuwa ana fiti na anakuwa yuko sawa, sio kibamia. Sasa wewe umetembea na wanaume 60 na kila mwanaume tuna tofauti ya maumbile. Tuna tofauti ya maumbile. Sasa unategemea nini zaidi hapo? Samahani.
Mabehewa ya
Okay, ukisimama hapo wanatoka hapo mpaka na Phantom. Asante sana msikilizaji, muda umetukimbia kweli kweli, saa 6:10, bado maswali ni mengi kwa sababu tunaye hapa na Jumatatu tutakuwa naye. Pokea simu nyingine tena hii. Katika line, hello.
Hello.
Habari?
Salamu, naongea na Mwalimu Musa Rupata kutoka Kagongwa.
Mwalimu Musa?
Ndio.
Kutokea Kagongwa. Karibu sana Mwalimu Musa, ongeza sauti yako tukusikie vizuri.
Namuunga mkono mtaalamu. Kiuhalisia hata mtaalamu wa saikolojia Karl Marx alisema kwamba kila tendo unalofanya ni mapenzi. Kwa mfano unapokuwa unakula chakula, unapopeleka tonge mdomoni ni mapenzi. Ukiingia ndani umefanya mapenzi. Maana yake nini? Watu tunahisi kwamba unaweza kukosa mapenzi sehemu nyingine, lakini ukaitafuta sehemu nyingine, kumbe ni yale yale. Sema tu ni kwamba ni kwa sababu ya ulimwengu tulionao. Wanadamu tumekengeuka na hata tunakosa namna gani ya kuweza kujisimamia.
Ndio.
Kwa mfano katika swala la wakina mama, kama alivyosema mtaalamu, zamani mwanamke aliolewa akiwa bikira. Na hivi hakuweza kutambua kama kuna mwanaume mwingine mwenye tabia tofauti na yule aliyeanza naye. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba maandiko tuyasome, lakini pia mtaalamu anachokisema yuko sahihi. Utabadilisha vyumba, lakini malazi ni yale yale na pakulala ni pale pale. Asante.
Asante sana Mwalimu Musa, tunakushukuru sana kutokea kule Kagongwa.
Na
tunakushukuru sana sana kutokea kule Kagongwa.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya.
Madhaifu ni yale yale, madhaifu ni yale yale. Yaani wewe ndio maana nikasema kuna kitu umekizungumza, mimi nahitaji watu waelewe. Mimi nataka watu waondokane na ujinga. Fikra hizi waziondoke nazo kwa sababu binadamu yoyote kwenye hii dunia ana madhaifu. Nobody is perfect. Umempata mwenye hela, umempata hana hela, umempata wa hivi wa hivi, sijui handsome boy, sijui ana six pack, sijui ana kitambi, ana nini, au sijui huyu yuko hivi ana umbile la hivi. The end of the day
Hebu tulia Dadio.
Nataka ni the end of the day wote lazima tutambue nani kama yeye kwenye mtaalamu hapa kwenye fikra mara, kwenye hitma mara nyingi amezungumzia familia ndio hitma. Umezungumza hitma ni familia. Na ukitaka kujua kwamba moja kati ya watu ambao huwa hawazidharau familia zao mara nyingi ni wanaume. Si unanielewa vizuri, lakini anafanya anavyofanya lakini ana respect familia yake. Tuongee tu ukweli. Lakini upande wa pili kutoka ni shughuli, ni kila kitu kinaharibika. Twende kwenye message.
Haya bwana Dadio. Haya bwana, kutoka kule Bumbiti anapenda kujua hivi, kati ya mume na mke yupi ambaye huumia pindi wakiachana? Napenda kufahamu hili tafadhali.
Aise, pole sana. Na najua hii ni maumivu ya sana, ndio watu wanapoteseka. Yaani watu wanaumia alafu wanafikiri kuwa mwenzie ndiye kampa maumivu, lakini kimsingi hajakupa maumivu, maumivu umejipa mwenyewe. Hebu ngoja nikuelekeze kifupi. Kati ya mume na mke wakiachana, nani anayeumia zaidi? Kila mmoja anaumia na zile hisia alizozibeba ndani yake. Si kwa sababu anampenda, anaumia kwa kukosa mahitaji ya yule mwenzake aliyekuwa anayataka kutoka kwake. Mfano, mwanamke ataumia pindi atakapoachana na yule mpenzi kwa sababu kuna vitu atavikosa. Kuna vitu fikra zake zilimpeleka kwake. Kwa akikosa vile vitu lazima aumie, kwa sababu maumivu hayajaletwa ila yameamshwa, yalikuwa yanakaa ndani yake. Si kwamba yameletwa, hata unampiga mke wako, unamtukana mume wako, yeye hajakusababishia hayo unasema amekusababishia, ila yeye ameyaamsha, maana unaishi nayo kwa sababu hutaki kuiachia. Na kitu pekee ndio maana wanakuambia tubu. Kutubu maana yake ni kukubali. Kubali ukweli. Ukisha ukubali ukweli hupati shida. Wala ulalamiki hivyo, wala huwezi kusema unaumia. Huwezi kuumia hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu maumivu yanakaa ndani yako, hayaletwi na mtu. Wanasema hivi. Huu ni msemo wa Kiafrika Kusini. If there is no any enemy within, the enemy of outside can do us no harm. Kama hakuna adui kwa ndani, adui wa nje katu hawezi kutudhuru. Ndio maana kibongo bongo tukasema kikulacho kinguoni mwako.
Okay, sawa. Na imani utakuwa umemwelewa vizuri. Mwalimu ya taabu kakujibu kwa ufasaha kabisa. Lakini nakwambia sasa, kama mwanaume ameumbiwa kupenda, mbona sasa wanaume wa sasa hivi hawapendi? Na kwa nini wanawake wa sasa hivi hawana utii? Hiyo imekaaje mtaalamu, nisaidie pia.
Maswali ni yale yale hapo yameshajibiwa, sema katika mtindo tofauti. Si kwamba wanaume wa saizi hawapendi na wanawake hawana utii. Ni kwa sababu wote mnachezeana drama ya kuigiza, yani wote mko ndani ya Bongo Movie. Fikra zinawatumia wote. Mwanaume anakuja, kama nilisema hapo awali, mwanaume anakuja kufuata mahitaji yake na wewe unaenda kuchukua mahitaji yako kwake. Sasa masuala ya kusema utatii, utafanyeje, hayo hayapo tena. Na ndio maana yule ambaye anaishi kwa sababu nimekuja kufuata familia, yeye anatii vyote. Nafikiri hata yule dada jana mlisikia, namfanyia kila kitu kama mume wangu.
Wangu.
Kwa sababu yeye amefuata hatima yake kwamba ni familia yangu.
Yangu.
Sasa wewe umefuata mahitaji.
Kwa hiyo dada huyu nielekea na enjoy sana maisha. Na ndio maana amekuwa sasa naanza kupata picha. Amekuwa mkweli hadi kwetu sisi.
Yeah.
Yaani amekubali ile hali. Kweli simpendi mume wangu, sikuwahi kumpenda, lakini namhudumia vizuri, namtii na nini na nini, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo inaelekea yule ana amani sana.
Sana. Na hata mwanzo nilianza nikakwambia yeye ana amani sana, tena ana furaha sana. Alafu huyo ndo ana upendo ambao haujui kwamba ni upendo.
Haya, huyu anakuambia kweli nimeamini kuwa mkipendana sana mapenzi hayadumu. Tulipendana sana lakini tulishindwa kutengeneza family. Haya bwana, anapenda anasema kwamba naitwa Jane toka Majengo, napenda nijue ukitaka kumjenga mwenzi wako kifikra akupende unafanyaje? Naomba mtaalamu pia unisaidie.
Kitu cha kwanza, usihangaike kumjenga yeye. Instead of finding someone to love you, love yourself first. Badala ya kuhangaika kumtafuta mtu akukupenda, kukujali, kumfanya akupende, hebu jipende kwanza wewe. Alafu usitake mtu awe kitu katika hali ya kukutimizia haja zako. Mpokee kama alivyo. Kama yeye yupo kwako na umehisi kwamba akupendi, hizo ni hisia zako tu. Ndio maana mbona yuko na wewe?
Mbona yuko na, mbona tunaishi pamoja?
Yeah.
Mbona
Nilifurahi wakati nimeingia nikakuta mko busy mnasema amekusave sijui maharage, save sijui nini.
Da. Dadio.
Pia kuna message hapa anakuambia, anaitwa Mwanajumaa, anakuambia mke wa Iyanga Kilengwe. Anakuambia je, wanaume wamekuwa wa kuoaoa tu, unakuta mwanaume ana wanawake wawili. Je, mwanamke mmoja hamtoshi? Alafu au wengine kwa anakuwa anawapenda au inakuwaje? Hebu tufafanulie sasa. Unakuta mwanaume mmoja ana wanawake watano.
I say fikra zinaweza kumiliki hata watu 100. Kwa sababu leo nikupe hii uikae ujue. Fikra zitampenda dada hapa kwa sababu ni mzuri wa sura. Fikra zitampenda Aisha kwa sababu anamhudumia chakula vizuri. Fikra zitampenda Denia kwa sababu ana umbo kubwa. Fikra zitampenda fulani kwa sababu anajua kutabasamu. Kwa hiyo fikra zinaweza kukusanya hata kijiji.
Sasa mtaalamu, kuna ile mtu anauliza, akiuliza umempendea nini? Anasema mimi sijui yani.
Yeah.
Yani sijui yani, mimi sijui yani, sijui nimempendea nini. Mimi basi nimempenda tu kama alivyo.
Of course.
Hizo sio fikra.
Huyo sasa amefanya maamuzi. Na wa hivyo mara nyingi wachunguzi huwa hawawezi kuwahukumu wenzao wala kuwalaumu wala kusononeka juu yao. Kwa nini? Ukisikia mtu nakupenda kwa sababu wewe ni mrefu, kwa sababu sijui unanijali, of course huyo ni fikra ndo zimemleta kwako na sio kwamba anakupenda.
Okay.
Kupenda huwa hakuna sababu. Eti nakupenda kwa sababu fulani. Kama utanifanyia hivi, kupenda hakuna sababu. You love from nowhere.
Haya.
Maisha, lakini maisha hata unapeleka kiasi inafikia hatua hizo. Yani unajua hapa tunazungumzia psychology, tunazungumzia masuala ya fikra, lakini mtaalamu kuna maisha hapa. Na maisha. Unajua wanawake wengi wanaangalia sana kwenye point of life. Wanaangalia kwenye maisha. Anakwambia the end of the day nahitaji kuwa na maisha mazuri. Na mara nyingi wanawake wamejijengea ile kujionesha kwenye public, kwenye jamii kwamba wao ni wakina nani, wanaishi maisha gani. Ndio kinachowaua zaidi. Yaani sasa mtu anakwambia, anasema nampenda fulani, lakini is not enough, unahitaji extra zaidi kwa sababu kuna 1 2 3 I need. Yaani nataka niwe na muonekano fulani. Si unanielewa eh? Wapo kina mama hapo najua wananielewa vizuri kwamba alijibu mtaalamu, mbona una
Tunakuelewa vizuri dadio. Tulia bwana wewe, time inaenda kweli kweli, message ni nyingi sana. Tunahitaji burudani ya muziki, usituvuruge bwana dadio. Nini lakini? Anaitwa Edgar Petro kutoka Masaki, anakuambia da mwalimu, nimekubali mpaka roho yangu imefunguka safi kabisa. Sio tu mnande. Seremani Mashaka, kijana wa kazi kutoka Kina Mapula Karama, anakuambia mimi na washauri tu wanawake watuvumilie katika ndoa. Ndoa zetu watuvumilie. Wanawake wa siku hizi wanadumu endapo maisha yakiwa ni mazuri. Walio wengi sio wavumilivu, kikubwa pesa. By Selemani Mashaka kutoka Kina Mapula. Haya bwana, sawa, tutawavumilia. Lakini na nyinyi pia tunandie. Anakuambia kwa nini mapenzi bila pesa hayaendi, au siku hizi ukiwa na pesa ndo yalipo mapenzi? Mtaalam pia
Na hivi na mtu mwenye fedha na uhakika wa kuwapata mapenzi ya kweli?
Kama nilivyokuambia.
Kwa sababu wanaume wengi sasa wanatafuta hela ili wapate mapenzi ya kweli.
Unajua ukiona
Psychologically ikoje hii?
Ya, ngoja kimfano. Ukiona unafatwa sana na wanaume wengi kama wewe ni binti, haimaanishi wewe ni mzuri, wewe ni cheap, ni gharama ya chini, yani kila mtu anaweza kukufuata. Na ukiona ni mwanaume alafu unakuwa na tabia ya kufuatwa sana na wanawake, it means wameshaona wanaweza kupata mahitaji yao wanayotaka kutoka kwako. Kwa hiyo hapa hakuna hata mmoja aliyekufuata wewe, amefuata hivyo ulivyo navyo. Unajua samahani kukutumia hii, hata kinyesi kina mvuto kwenye nzi.
Wanawake mmesikia kwanza hilo sindano hiyo.
Wanaume mmesikia wote, yani hapa ni
Ukiona unafuata ujue kuna mahitaji, usione kama unapenda mahitaji, baba kimbia, rudi kwa mkeo. Na wewe ambaye mwanamke ukiona yeye ndio mzuri unafuata kila mwana, wewe ni very cheap, yani rahisi. Ukitongozwa leo kesho umepatikana.
Wewe chukulia mfano hata kijijini wenyewe wanajua vizuri. Nguo inayovaliwa kwa sana ni ile ni bei rahisi. Kijiji kizima unakuta wamevaa. Lakini nguo yenye ghali wanakuta wamevaa wachache. Na ndio maana tunasema kuna wake wachache katikati ya wanawake wengi. Alafu kuna wame wachache katikati ya wanaume wengi.
Asante. Anakwambia Mama Muhammad kutoka Manzese, naomba kujua hii maana halisi ya mtu akikwambia mapenzi kibaba inamaanisha nini?
Yanafunguka mengi tu huko jamani.
Yeah, kifupi hii nimekutana nayo zaidi ya mara 3 kama sio mara 4. Hayo mapenzi, ukisikia mapenzi kibaba, ni misemo ambayo wanaitengeneza imradi kulinda mahitaji yao. Yaani nakwambia amepima kiasi anachotaka kukupa wewe. Kwa anakaa na wewe kwa muda utakaomhudumia. Atakuwa na wewe kwa muda fulani. Kuna watu wanakimbia mimba ni kwa sababu walikuwa wamekuwekea kibaba hicho unachosema. Yeye alikuwa amekuja kwako kuenjoy. Then wanawake wengi wanapata shida hii. Anakuwa na mwanaume then anadhani nikimzalia then nitakuwa nimempata. Of course ukimzalia anashangaa ndo nduki. Kwanza akisikia na mimba amepita kona. Yaani kama vile ndo umemfukuza. Lakini fikra zako ndo zilikwambia kwamba nikimzalia ndo nitampata vizuri.
Aha.
Unatembea na mume wa mtu kwa sababu ana pesa, unasema hapa kwa hapa nimzalie mtoto. Of course huyu alikuja kutembea kutimiza haja zake, hajakwambia anakuja kuchukua mtoto. Hizo fikra zako ndo zimekuponza.
Okay.
The end of the day unaanza kulalamika, oh, mume amenikimbia. Ulichukua mume wa mtu, alafu alikuja kwa fikra zake. Fikra zimemwambia sasa, oya, wewe umekuja kufuata mtoto hapa, pita hivi.
Peleka na mahakamani.
Wengi wanapewa hadi wanaambia nataka uhudumie.
Amejizalisha, amepeleka dawati la jinsia, halihudumii, ulitumwa kwenda kwa mume wa mtu.
Au tufunguke. Haya bwana, naomba niwekee nukta tu hapo. Sasa dadi usitie neno hapo. Anakwambia mtangazaji, samani sana, naomba namba ya mtaalam, ninahitaji sana ya kuonana naye maana amebeba uhalisia wa maisha yangu. By Simoni Wamburu. Wala usijali, nambali tu yupo kwa ajili yako. Anakwambia shukrani sana kwa kuendelea kutupasha habari kem kem. By Peter Almasi, nipo Bulima karibu na shule ya msingi. Asante. Anakwambia anaitwa anakwambia naishi na mwanamke lakini simpendi, ila kumwacha moyo hautaki. Hii ikoje jamani?
Kwanza hapo mwanzo ulikuwa umezishinda fikra, ndio maana ukawa naye. Sasa kwa sasa fikra zinaanza kukuuliza swali. Sasa mbona umpendi wa nini? Anakupa nini? Kwa unatakiwa umwache, lakini kimsingi huyo ndo unempenda. Umwache kwa sababu umemzoea. Kuna vitu unahisi utavikosa endapo ukimwacha. Hizo huduma anazokupa hapo nyumbani utazikosa, ndio maana huwezi kumwacha. Na nami nakushauri usijidanganye kumwacha, kwa sababu hakuna mwanamke kama huyo. Umempata huyo na utakayempata hawezi kuwa kama huyo. Kila mtu yuko mmoja tu. Napenda mziki wa dada mmoja Tatiana unaitwa Like You. Hakuna kama wewe duniani, uko peke yako tu. Na huyo yuko peke yake tu. Utamaliza vijiji vyote lakini hutompata kama yeye. Kwa hiyo mpende kuanzia sasa. Unaweza ukaamka kuanzia sasa hapo ulipo, hapo hapo. Kama uko kwenye mahusiano, anza sasa kujikubali na uamke kutoka kwenye fikra. Kama uko single, ni muda wa kufanya maamuzi. Nakaa single au naolewa au naoa. Sasa hivi muda huu ni wakati wa kuamka. Hebu toka, acha kutembea kizombi. Unaonekana ni mtu, kumbe ni mwili ndio unaotembea, wewe mwenyewe haumo. Yes.
Sawa. Anaitwa Jonas Bernard kutoka Ngokolo, Iogelo Ushetu. Aya, anakwambia hey. Sawa. Da.
Tumemaliza.
Mtaalamu ataje tu nani namba zake za simu.
Kwa sababu muda tumekimbia kweli kweli. Taja namba zako za simu, watakupataje kwa ajili ya ushauri zaidi.
Tusebandaa taalamu.
Ya, namba zangu za simu ni 06 56 16 10 18. Naomba nirudie tena. 06 56 16 10 18. Au unaweza kupiga kwenye TTCL ya 0733 0733 02 09 18. Hizo ndo namba unaweza kunipata. Usiumize kichwa, usipate wakati mgumu kujitesa, kujiumiza, kujisononesha. Maisha yanatakiwa uishi sasa. Biblia haijaandikwa kwa ajili ya kwenda mbinguni, imeandikwa kwa ajili ya maisha yaliyopo duniani. Sasa ukisubiri ufe ndio uende kutimiza hivyo ulivyosikilia utimize, hebu jitazame, usije ukawa unakufa huku unaishi.
Jisalie mwenyewe kabla hujasaliwa.
Ni heri uishi ukiwa umekufa kuliko kufa ukiwa unaishi.
Kweli kabisa.
Haya, asante sana. Tunashukuru sana mtaalamu wa psychology huyo, si mwingine Mwalimu Yatabu amezungumza katika eneo hilo. Tutakutana naye pia Jumatatu, na Jumatatu tutakwambia ni mada gani tutakuwa nayo hapa, tutazungumza nayo hapa. Mimi nafikiri Jumatatu ingawa tutakuwa na vizungumza na vile vingine, mimi nataka ni namna gani mtu anaweza kugundua kipaji chake. Nataka hilo somo, kipaji, kugundua kipaji chako, kwa maana ya kwamba Tunaambiwa kipaji chako ndio utajiri wako.
Usijali.
Ni kama kalma hivi.
Yeah.
Sasa tunataka tugundue leo mimi Sebastian na kipaji changu kweli ndio hii taaluma nilokuwa nayo au iko nyingine? Au ndio naanza kuambia mchungaji kweli nikiwa kwenye uchungaji huko nitakuwa ni hatari. Maana wanaanza kunitabiria mchungaji au motivation speaker au viko vingi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, na mara nyingi wanakuambia kipaji chako huwezi kutumia nguvu sana kwa sababu ni kalama ambayo iko ndani na Mungu ambaye amekujalia. Ndio maana hata sisi slogan yetu ya mwaka 2022 ya hapa Kahama FM kuwa kipekee. Tunasema kipaji ni kitu cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu kila mtu amempatia. Hicho inawezekana hata kama hujaenda shule, hujaenda wapi, lakini utakifanya kiasi kwamba hakuna mtu ambaye atakayeweza kukufikia hata kama ana masters na nini na hata profesa, kwa sababu ni kitu cha kipekee ambacho Mungu amekupa. Basi na hicho ndicho Mungu amekupa ili dunia ukaitendee haki kupitia kipaji chako, ukawape kitu kwenye nani yako. Si unanielewa? Si hatuna la ziada bana. Sisi hatuna la ziada kuhusiana na mgeni hapa. Na nimwambie tu tena, ikiwezekana rudia tena namba za simu, naona natuma message hapa. Bana mnataja namba yake tena. Hebu taja namba yako ya simu hapa. Lakini jamaa msimsumbue. Ameoa na ana watoto Na ana familia na yeye.
na familia.
Yeye hatima yake anayo, kwa hiyo usijihangaishe. Kabisa, yeye ana familia yake. Sifuri ngapi?
Namba yangu ya simu ni 06 56 16 10 18. 06 56 16 10 18 au 07 33 02 09 18. Muda wote utanipata hewani. Jitibu, usisubiri ufe, ungali unajiona.
Asante sana, shukrani sana. Tutakutana Jumatatu hapa.
Asante, kila la heri.
Tumeuliza habari nyingi, sasa tunauliza habari moja tu. Safari hii kuna habari gani?
We. Safari hii baba, safari hii kila kitu ni bam bam.
Yes, habari kubwa, habari ambayo inaweka mambo bamba. Ni Kichomi Studio, wakali wa burudani kanda ya Ziwa. Wanatoa huduma ya muziki, tents za kupendezesha sherehe yako, tukio lako, tents za kisasa.